Hujambo, karibu katika Jicho la Zinjibar Online TV. Leo katika Jicho tunaangazia jitihada za Serikali ya Mapinduzi Zanzibar katika ujenzi wa miundombinu ya barabara. Hii ni kwa Unguja na Pemba. Miundombinu ya barabara ni miongoni mwa mahitaji muhimu katika maendeleo endelevu kwa wananchi wa mjini na vijijini. Na hayo yanadhihirishwa na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kupitia hatua madhubuti zinazochukuliwa ili kuwarahisishia wananchi usafiri wa uhakika wakati wa utekelezaji wa majukumu yao ya kila siku katika jamii. Na ndiyo maana Jicho la Zinjibar Online TV leo linaangazia hali ya miundombinu ya barabara inayojengwa. Ama kwa hakika ujenzi wa miundombinu ya barabara ni maendeleo, na kwa ufahamu mdogo wa Jicho la Zinjibar Online TV ni kwamba maendeleo yanaakisi mabadiliko yanayoonekana katika kuboresha hali za watu, hasa kwa kuwarahisishia njia za kupata mafanikio katika maisha kiujumla. Moja ya msingi mkuu wa kuyafikia maendeleo ni kuwa na miundombinu ya aina zote, na mojawapo ni miundombinu ya barabara, hususan barabara imara yenye kiwango cha lami. Kwa kutathmini juhudi zinazofanywa na serikali ya awamu ya 8 chini ya uongozi wa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, Jicho la Zinjibar Online TV limepata fursa ya kupita katika miradi ya barabara ambapo imejionea mengi, ikiwemo barabara za Unguja mjini. Kuna ujenzi wa barabara zenye urefu wa kilomita 103.9 ambazo zitajengwa kwa kiwango cha lami, ikijumuisha ujenzi wa barabara za juu katika eneo la Amani na Mwanakwerekwe ili kupunguza msongamano wa vyombo vya moto katika maeneo hayo. Mradi huu unagharamiwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na kazi ya ujenzi inatekelezwa na kampuni ya CCECC kutoka China ambayo ilisaini mkataba wa ujenzi huo tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2022 na gharama zake ni dola milioni 116,131,442.96. Mradi huu umeanza rasmi mwezi Disemba na unatarajiwa kukamilika ndani ya miezi 36. Jicho linaendelea kuakisi hali ya miundombinu, mikakati ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar katika kuhakikisha miundombinu ya barabara inajengwa kwa kiwango cha lami. Tukiangazia kwa upande mwingine katika ujenzi wa miundombinu ya barabara, Jicho la Zinjibartv limebaini kwamba kipaumbele cha mwanzo ni kuanzia Kiembe Samaki Junction, Amani hadi Mtoni, ambapo ujenzi wa barabara ni wa urefu wa kilomita 8.52, uwanja wa ndege Kiinua Miguu kilomita 5.5, Kariakoo hadi Mwanakwerekwe ni kilomita 5.43 na Kinazini Junction ilipo BOT hadi Mtoni ni kilomita 3.04, ili hali Chukwani mwisho hadi Buyu barabara ni ya urefu wa kilomita 3.45, pamoja na barabara ya Msumbiji Kinyang'unya yenye urefu wa kilomita 3.43. Na sasa hebu Jicho la Zinjibar Online TV lituonyeshe baadhi ya barabara iliyozipitia katika ujenzi wa miundombinu.
Kwa njia rafiki kupitia miundombinu ya barabara. Usikose kutizama Jicho kutoka Zinjibar Online TV, ambapo utapata fursa ya kuona mengi, lakini pia kufahamu yale uliyokuwa huyafahamu katika maisha yetu, katika makazi yetu, katika jamii yetu. Jicho ni Zinjibar Online TV.